Majeruhi wanne wote walifikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Majeruhi wawili wametibiwa na kuondoka na kuruhusiwa, ambao katika mazingira haya ni watuhumiwa, na hao waliobakia ambao wanaendelea na matibabu, na wengine tunaowashikilia wapo kituoni. Nilichoweza kusema kwamba kila tahadhari ilichukuliwa, lakini pressure ilikuwa ni kubwa sana, ambayo katika mazingira halisi polisi kama binadamu nao walipaswa wajihami, lakini pia mali zilizokuwepo pale. Kwa hiyo kilichotumika pale ni risasi.
Kuna kilima pale, kuweka maeneo ya maziko, watengeneze maeneo ya kujenga zahanati, lakini pia wakawa wameenda mbali wakifikiria kujenga hata sekondari, lakini pia viwanja vya michezo na viwanja vya makanisa. Lakini hawakuishia pale, wakaona wanaweza wakaweka maeneo ya makazi. Hiyo ndio ilikuwa hoja yao ya msingi. Lakini maeneo mengine ya matumizi mbalimbali wakawa wametengeneza utaratibu kwamba ni vizuri kila eneo litakalotaka kumilikiwa na mtu mmoja mmoja ili tumtambue, maana eneo lile usizani kwamba wote uliokutana nao wameishi pale kwa muda mrefu.
Walipopigwa risasi watu wanne, wananchi wakatawanyika na kukimbia. Lakini anayesababisha mgogoro huu ni diwani wa kata ya Nyawilimilwa. Anasababisha kwa sababu ni ardhi inagawika pasipokuwa na utaratibu, kugawa wananchi, kunyang'anywa ardhi yao.
Waliolipia sasa kwenye 40,000 40,000 wakaja wenye laki mbili mbili, uliyelipa 40 usaminiki. Na hiyo hela tunajiuliza inaenda wapi? Inaingia mfuko gani?
Wakaleta mkutano wakatuambia tunataka sasa tugawe mashamba, ambaye hana shamba tumgawie kwa hela. Na sisi wananchi tukakataa, tukasema hivi, hamna, tutaelewana sisi wenyewe, kama tunataka kumsaidia ambaye hana shamba tumsaidie tu, sio kwa hela.
Na mpaka wakafikia maamuzi haya. Hii ni dalili ya kutuzoofisha sisi na kutunyang'anya haki tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba tu Mheshimiwa Magufuli, kama anasikia kilio chetu hiki, mtetezi wetu wa wanyonge, atukomboe, atuondolee balaa hii.
Kwenda tukaombe mtu wetu, kwa nini wampeleka basi usiku? Ndio kufikia kupigwa tu na kupigwa risasi. Ndio tumemwomba basi Magufuli atusaidie katika sisi wanyonge.